Msamaha na kiburi. Mfano, namkosea mke wangu na ikiwa ninajitambua namuomba msamaha, lakini ananipa sharti ninunue nguo. Nikanunua nguo, lakini akanitamkia kuchukua nguo na kuniambia nimpigie magoti. Yaani mimi mwanaume nimpigie magoti, ila mimi nakataa. Hivi nitakuwa na kiburi sababu ya kutokumpigia mke wangu magoti? Pia anataka kuchukua nguo mpaka magoti, nifanyeje? Haleluya. Msamaha hauna masharti. Cha kwanza, mtu anapoomba msamaha hauna sharti kwamba nikusamehe kwa sababu ya kitu fulani. Ni mangapi tunamkosea Mungu? Hebu tukianza asubuhi kufika jioni utahesabu mangapi? Ni kwa bure tu. Na pia mwanaume hawezi akampigia mwanamke magoti hata siku moja, na haitatokea na jinsi ulimwengu utaisha. Haleluya. Mwanaume ndiyo kichwa cha familia, na mwanaume alipewa mamlaka na Mungu, si kwamba anaidandia. Mungu alipoumba ulimwengu alikuwa na mwanaume uso kwa uso, akamkabidhi kila chochote kilichoko duniani. Ikiwa mimi naitwa safi, ni mwanaume alipewa mamlaka ya mimi niitwe safi. Haleluya. Kwa hiyo mwanaume usijisahau. Na mwanamke hakilazimisha kwamba mpaka unipigie magoti ili kwamba ndio hiyo nguo nitaivaa. Uamini kwamba huyo mke wako kwanza si kwamba anaokoka, wokovu haimo ndani mwake. Pia kiburi imekuwa na mizizi ya kupindukia, anatakiwa aombewe zaidi. Na katika kumwombea mke, usiwe unamwombea yeye akijua wewe unamwombea. Watu wengine wanafanya maombi ya kujionesha, baba ona mke wangu tabia aliye nayo. Hiyo sio maombi, tuombe kwa siri. Haleluya. Ombea mke wako kwa siri. Huo mzigo uchukue kwamba ni mwiba ulio nao, muombee kwa siri. Pia hili jambo ikiwa linaweza kuwa ligumu kwako sana, inatakiwa unafikisha kwa wazee kuomba ushauri. Lakini kwa wazee pia angalia ni mzee gani aliye na hekima. Yuko mchungaji ukimpelekea shida ya matatizo yako, akisimama hapa ndo mahubiri yake. Akiwa hapa siri za nyumba yako ndo inakuwa matangazo. Hacha kumwambia siri ulizonazo. Wako akina mama viongozi, ukimpelekea siri yako inakuwa matangazo mitaani. Achana naye. Amen. Kwa hiyo wa kumpelekea mzigo wako zaidi ni Yesu. Haleluya. Na swali ya pili ikaja hivi: mwalimu, kwa sisi tulio na kiburi cha kizalikio, tufanye nini ili tusiwe na kiburi? Naomba jibu. Mtu wa kiburi huwa ajitambui yeye ana kiburi. Mtu aliye na kiburi hajawahi kujitambua yeye hana kiburi. Hanatambulika na watu wengine. Lakini ukianza kujigundua wewe mwenyewe kwamba mimi nina kiburi, amini Roho wa Mungu yumo ndani yako. Amena. Sasa inachotakiwa sasa, Roho wa Mungu amekuja kukuambia kwamba wewe una kiburi, basi mpe huo mzigo, naomba uniondolee kiburi ili utumishi wangu usiwe na dosari. Amen. Swali nyingine iko hivi. Bwana Yesu asifiwe mwalimu. Asante kwa ajili ya mafundisho. Moja kati ya vitu vinavyosababisha kiburi ni elimu ya juu au kipato cha juu. Sasa ikiwa mke wangu ananikosea adabu na heshima kisa elimu yake au kipato anachopata kila mwezi, na huku mimi na yeye hatuelewani munyumba, na pia siwezi kumwacha tu hivi hivi na Kitabu cha Mathayo 10, msomaji andaa hapo. Mathayo 19:9. Nifanyeje kwa maana simpendi tena kuishi naye, maana hatuelewani. Swali ni hivi. Nikasema kwamba katika visababishi, elimu inaweza kumfanya mwanamke akamdharau mume wake. Kupata pesa inaweza kusababisha mke akamdharau mume wake au mume akamdharau mke wake. Wako wale walioa wao ni wasomi, walipofika mahali wakaona wale wanawake hawafai tena. Wageni wanapofika nyumbani hajua hata kuongea chochote, ni Kiingereza ni Kifaransa, yani yeye yuko kimbumbumbu. Inatokea tu hata mwanaume anamdharau huyo mke. Sasa huyu hapa anasema tufanye nini sasa kwa sababu ya hili, na maandiko inasema kwamba nisimwache. Amini kwamba huo umekuwa ni mwiba wako. Hebu soma kwanza maandiko. Msomaji angalia hiyo Mathayo 19:9.
Kila mtu atakayemwacha mkewe, inasema hivi: amini nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya usherati, akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini.
Maandiko yako wazi. Huwezi ukamwachi mke wako kwa sababu amepanda kiburi ya masomo au anapata pesa mingi kukuzidi wewe. Jigundue kwamba huu umekuwa mwiba katika maisha yangu ya utumishi. Na kitu unapokigundua huu ni mwiba, hauwezi kuwa mzigo kwako. Mungu atakupa hekima ya kudhibiti hiyo hali tu. Haleluya. Pia nimekuongezea andiko, wewe uliyeleta hii andiko na mimi nakuongezea andiko. Angalia Wakorinto wa kwanza sura yake ya verse yake ya 10. Utaongeza hapo kwenye andiko lako. Amen. Basi tunasoma kitabu cha Esther sura yake ya kwanza verse ya 15 na 16, kwa kuona muda wetu umetutupa. Tumfanyeje Vashti malikia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Asuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba? Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Asuero. Amen. Nimesema jioni tutagusia neno moja tu ambalo litakuwa sentetike sana. Tunagusia jinsi ya kutambua kiburi. Unaweza kumtambua mtu wa kiburi namna gani? Mtu wa kiburi anataka hawe wa kwanza kwa kila kitu. Mnapokuwa kwenye mikusanyiko, yeye anataka ndo aongee neno tu. Hata mwingine anaweza kuleta kitu kingine au mawazo mengine, yeye hataki. Yeye amesema yatosha. Hao watu ni kiburi pia imo ndani yao. Wanajisikia kwamba shauri ya mtu mwingine haiwezi kumfaa, yeye amefika mwisho. Wako watu hata katika nyumba, huko anapanga mambo yake, hataki mume wake amshaurie. Na mshauri wa kwanza ni mke wako na ni mume wako. Haleluya. Amen. Sasa huyu mtu wa kiburi utamtambua unapompa shauri, yeye anakataa shauri. Gundua ndani yake mbegu ya kiburi ya Vashti himo ndani yake. Haleluya. Kwa sababu Vashti alipokuwa chini kuandaliwa kubarikiwa, wako wamama wanaandaa mabinti wanapokwenda kuolewa, walimwambia hayo mambo, lakini kwa sababu alijisikia ni mimi tu, siwezi kushauriwa, matokeo yake alikosa kumpata mume wa heshima. Pia kuchukua maamuzi, mtu wa kiburi. Pia unaweza kumtambua mtu wa kiburi kulingana na vitendo. Vitendo vinaeleweka, eh? Ni Kiswahili. Vitendo, kutembea kwake. Mama aliye na kiburi utaona hata mwendo wake tu, utagundua huyu.
Kiburi kimo ndani yake. Mafieri inakuwa ni mafieri. Utajiuliza huyu tena anakwenda kufanya mafieri ili achumbiwe tena au ni kitu gani? Ni kiburi kinamsumbua. Katika kutembea kwako unakuta mwendo umekuwa tofauti. Unagundua huyu kiburi kimo ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa tumekutanana kanisani, macho yako tazama kwa mwenzako. Huu mwendo anaotembea ni mwendo wa utukufu wa Mungu au anakuja kujionesha? Katika kutembea kuna mtu anaweza kujionesha ni mie tu, mwendo wako tu utaonesha. Petro aliposhikwa akajikana yeye sio mwanafunzi, akajificha kabisa. Walakini wakamwambia Petro, hata kuongea kwako kunaonesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Hata kutembea kwako tu, unapotembea hapa mbele yetu inaonesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Na sisi miendo yetu itatuonesha tunaokoka. Mienendo tulio nayo itatuonesha tuko makahaba ambao wako kanisani. Mienendo yetu itatuonesha sisi ni wapagani. Haleluya. Pia hata mwikalio wake unakuta kaka ni bosi tu mbele ya watu wengine, ni bosi tu. Kwanza ukiangalia asili ya Kibembe, mwanamke haruhusiwi kuweka miguu juu ya miguu mingine. Ni ajabu. Wabembe kabisa asili yao mwanamke achukue miguu anatanda juu ya mwingine hivi, wanakushangaa huyu ametoka wapi, ni wa ukoo gani? Lakini utakuta huyo mama kwa sababu anatumika kazi nzuri, amevaa nguo yake ya bei kali na miguu anatandika huko. Ni kiburi kinakusumbua. Amena. Kwa hiyo hata mikalio yetu inaonesha huyu ni mtumishi. Hata tunapokwenda kwenye makazi, wale wazungu watambue hawa ni Wakristo hawa. Haleluya. Haleluya. Hata hisia za sura. Hisia ni Kiswahili kizuri. Hisia za sura. Hicho Kiswahili mnachielewa? Ninachotaka kimaanisha ni nini? Unakuta mwanamke iko anaongea na wenzake, kuliko aongee hivi, anawaangalia huku. Yaani na masabontage kweli kweli. Makaprisa ya ajabu ajabu anaonesha, anapindua pindua midomo kwa wenzake. Hiyo ni kiburi. Na utakuta huyo ni mama kiongozi, anapotaka kuongea na wamama wenzake, macho anawekaweka pembeni, sijui midomo iko wapi. Amini muko na kiongozi ambaye ana kiburi, na matokeo yake hatawasambaratisha tu siku moja. Hiyo ukiangalia mara nyingi ni makaprisi za wanawake. Huwezi kuta mwanaume anaongea na majeste majeste hivyo kwenye sura. Na ukiona huyo mwanaume, siamini, sijawahi kumuona. Tuongee kweli tu, mwanaume anaongea na yaani anaangalia angalia hivi, sijawahi kumuona sana. Lakini utakuta si wakina mama ndio tunajisikia, na katika kuongea na midomo inawekwaje, sijui sura nawekaje. Ongea kama mtumishi wa Mungu. Hizo ni sembole za kuonesha huyu mama hana dharau kweli kweli, anajisikia yeye ana sura nzuri, anajisikia yeye ndo mzuri. Sasa utamkuta huyo ni singomaza aliye na sura nzuri, hana mme. Hivi hiyo jina ya singomaza mnaona ni jina nzuri kweli? Haifai. Wako wengi kwa sababu ya hizo udharau budogo budogo wamekwenda kuharibu nyumba zao, baadaye wanaleta na hizo fieri kwenye wamama wengine, matokeo yake utaharibu kazi ya Mungu. Ongea kama mama wa kanisani. Achana na majeste majeste. Haitakufanya wewe wa mama wa kuheshimu. Watakuheshimu kwa hekima yako. Hekima ya wewe mama unayoongoza wamama wengine watakuheshimu. Nashirikisha Mungu huduma yako. Weka huduma yako kwenye mikono ya Mungu. Mungu, umenipa mimi kuongoza kundi la wakina mama, sitaweza bila hekima yako. Naomba hekima yako ili niweze kusimama vizuri kwenye huduma yako. Amen. Amen. Kwa hiyo hayo yote ni masembole ya kuonesha kiburi ndani ya kina mama. Sasa ndo uko mbele ya mwanaume, wewe ndo unamfanyia shi, huyu ndo unaniambia nini? Mwanaume afadhali usimpe chakula. Afadhali usimpe chakula, lakini usimdharau. Ukimdharau, haleluya. Amen. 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 Wanaume si wana ya kwenu nyinyi iko kesho. Ninawapa appointment kesho ndo tutaongea wa baba nayo. Tunaona wamefurahi wa baba. Sasa kesho ndo appointment yenu na wenyewe. Mwanaume mnyime tu chakula, haina shida. Kwanza wako wanaume wamezoea kupika, atajikorogea uji, atakunywa na mnaishi. Lakini kumdharau mwanaume, wewe ndio mwanaume gani weye? Ha? Anakuja kuona katika dunia mzima, nimekuteua wewe kuwa ubavu wangu, mfupa katika mifupa yangu, damu katika damu yangu. Leo unaniambia mimi ni nani? Kwa kweli hapo ni shida. Amena. Amena. Na wewe mdada usicheke tu hivi. Wadada walio na miaka 18 kupandisha wamekuwa wadada ambao wanaandaliwa kwenda kwenye maisha ya ndoa. Hata kwamba unaweza sema nitasoma sana, ndiyo, lakini itafikia mahali masomo yana ukomo, lazima uingie kwenye maisha ya ndoa. Sasa wewe ndo naenda na mafieri yako, mimi ni mtoka shuleni, mbele ya mwanaume, hiyo nyumba utashindwa nayo. Kesho utapitwa kule nje. Kaa na adabu. Elimu yako iwe faida ya mme wako. Mme wako ajivunie, nilioa mwanamke msomi ambaye anainua nyumba yangu. Nimeoa mwanamke msomi ambaye anakuja kuinua familia. Unaweza kuingia sehemu kuna umaskini, lakini elimu yako ikaenda kufuta ile aibu ya sehemu ambako uliolewa. Kama una hekima. Fulani kama asingeoa tu amesafikana. Hamjawahi sikia watu wanasemekana hivyo? Anaanza jua kuvala, na amekuwa na sura nzuri, yani kuoa kwake ameoa mwanamke ambaye anafaa, anayejua uwajibu wake. Kwa hiyo wakina mama tusijisahau, tukaje tukapoteze nafasi yetu kama jinsi Vashti alivyojipoteza. Vashti matokeo yake alijuta, na maisha ya Vashti haikuwa endelevu tena. Yawezekana ilikalia sasa undumba huko mitaani pamoja na sura yake nzuri, akawa mtaani sasa. Kiburi chake kikaikala, kila mwanaume nani atabeba ule mzigo? Hula anamdharau rais. Sasa mimi ni nani? Alikosa soko. Kwa hiyo tuepukane na kiburi. Na kiburi pia inazaa maneno 7. Ukisoma Methali utasoma nyumbani. Maneno 7 kwenye kitabu cha Methali sura yake ya 6, 16 kwa 17. Kiburi inakuletea macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Kiburi itakufanya wewe uwe muongo. Wakina mama wamekuwa wahongo, bumaneno maneno. Yuko hapa bumaneno maneno, yuko hapa bumaneno maneno, yuko hapa bumaneno maneno. Ni kiburi. Ajabu hata wakina baba wamekuwa na hiyo hali ya matetano, wakati ni asili ya wanawake. Lakini sasa hivi utakuta wanaume na wenyewe wameingia kwenye hiyo hali ya maneno maneno wa kutetana bila wao kujitambua. Kiburi kitakuzalia mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Utaanza kufikiria hali ya mauaji kwa sababu ya kiburi. Fulani ndo amepanda cheo, yeye ni nani? Je, hawakuniona mie? Kwani yeye ndo anajua kuhubiri? Yeye tu ndo anajua kufundisha? Mbona na mimi niko hivi? Utaanza kufikiria mabaya kwa sababu ya kiburi. Bwana turumie sana. Kiburi kitakufanya wewe uanze kufikiria mabaya. Utaanza kufikiria mauaji kwa sababu ya kiburi. Kwa nini mimi nisijulikane, yeye ajulikane? Jamani, tumeitwa wote, lakini kila mtu yuko na kipaji chake. Kaa na kipaji chako. Yule aliyemhubiri mwache akae hapo.
Yule aliye mwalimu hacha akae hapo. Na wewe unayeimba kwaya, simama na kwaya. Amena. Uniambie mimi nikuimbie wimbo sasa utacheka. Sijui. Kabisa sijui. Hata mnaweza kujipanga watu 100 mnifundishe nijue kuimba, sijui. Na hakimu ndani yangu na ninarizika. Kila mtu nafasi yake. Kwa hiyo tuache hali ya kufikiria mabaya kwa sababu ya kiburi. Na kiburi kinafanya hata wamama wengine wasiandae watumishi. Kiburi ni kibaya. Kinaweza muda wewe mama kiongozi ukashindwa kuandaa vyombo vingine. Hebu tukiangalia katika kanisa, utakuta sasa hivi tumekuwa na vijana ndio wamekuwa wachungaji. Na kijana anapokuwa mchungaji, ina maana mke wake naye ni mdogo. Sasa yule mke wake yule anatakiwa afundishwe jinsi gani atalea huduma za mume wake. Ni kazi ya kina mama kanisani. Haleluya. Hivi niulize wakina mama, mumepanga semina ngapi kwa kufundisha wake wa wachungaji kanisani? Ni kazi yako mama Yvonne. Panga semina tariki fulani, mwezi fulani, tutakuwa kwenye state fulani, tunafundisha wakina mama wachungaji. Mchungaji Kristo kivyovyote atasafirisha mke wake, ataenda. Haenda afundishwe. Yako mafundisho ya kufundisha wamama wachungaji. Utasimamaje na mme wako na kazi ya mme wako iwe imekomaa? Ukiona mchungaji anasimama hapa, maneno yamekomaa, yuko na mtu nyuma yake. Na yule mtu si kwamba ameyajua jua hivyo, amefundishwa kupitia idara la wakina mama. Lakini unakuta kiburi kinaleta shida kati yetu. Hatuwezi kuandahana. Hao wamama vichipukizi ambao bado wanazaa wako na mafundisho yao wanaofundishwa ya kwa ajili ya kulea nyumba zao, ya kuishi na waume zao. Ni kazi yako mama Yvonne, usijisahau. Kwa hiyo hayo yote yanafanyika ikiwa mtu kiburi hayumo ndani yetu. Mtu atajisikia haongozwe na Roho wa Mungu. Unakuta mama kiongozi amekuwa na vizio za ajabu. Wachungaji ndio furaha wanaoisikia kwenye ripoti. Katika mwaka huu mimi akina mama nimefanya semina 5. Nimefanya semina ya mabinti ambao waolewa, kuwafundisha maisha ya kuishi ili kwamba waje waolewe. Kuko mafundisho ya hao watoto walio na miaka 12 mpaka kufika kusifuri, wako na mafundisho yao. Hiyo ni kazi ya kina mama kiongozi. Lakini unakuta kiburi akisimama pale, siwezi kufanya vya hivyo, kila mtu atasikia neno kanisani. Hapana, kiburi anatuzubaisha tusifanye kazi tunazotakiwa tuzifanye kanisani. Haleluya, haleluya. Kiburi ni mbaya sana. Anaangalia hata huduma zetu, anaona wivu, hatuwezi kupanuka. Lakini kiburi asipokuwepo, akina mama kichwa chake kinafumuka kwa ajili ya kufanya masemina. Jaribu tu mwezi mmoja uite watu kwenye semina, tuone kama watu hawataenda. Na uanze na semina ya wake wachungaji. Ndio uanze na hiyo semina ya kwamba tutakuwa na semina ya wake wa wachungaji, jinsi gani wanatakiwa walee huduma za bwana yao. Wote hao wataenda. Nani mchungaji atakataza mke wake asiende? Yeye mwenyewe ndo atakuwa kipaumbele, nitakulipia nauli uende. Uende usikie hiyo mashauri ambayo itakuwa huko. Hayo mambo yanapangwa kama kiburi ya vasi hayumo ndani mwetu. Na unakuta kanisa ambalo halina kiburi ya vasi linakuwa napanuka sana, na mchungaji anajivunia watu walionao ya kwamba hapa kanisa langu limekuwa na mizizi. Haleluya, haleluya. Naomba kanisa tusimame.